Hali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, ikiwa leo ni Disemba 10, 2019, mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze kwa kuangazia michuano ya CECAFA. Kumbukumbu za kupoteza pambano la mwisho kwenye michuano ya CECAFA kwa Tanzania Bara mbele ya Zanzibar angalau zimefutika wakati timu hizo zilipokutana leo jioni na Bara kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Bao pekee la Bara limefungwa na mshambuliaji Ditram Nchimbi.
Ditram Adrian Nchimbi na pepe kama Cristiano Ronaldo. Eliuta Herman Mpepo alimina ndani, Salula akajaribu kucheza. Ditram amerudi kwa spidi kali sana na kugeuka, amekunja nyonga ile na kipa karuka, hakuna kitu.
Kwa matokeo haya, Stars ambao walipoteza mchezo wao wa kwanza wanaweka kibindoni alama 3 wakiwa nafasi ya pili nyuma ya Kenya wenye alama 6, wakati Zanzibar Heroes wao wanasalia na alama yao 1. Kutokana na kundi hilo kufikia hatua ngumu kwa sasa, makocha wa timu zote mbili wanafahamu umuhimu wa michezo yao ya mwisho.
Tumefanya kosa moja limetuhukumu hilo hilo. Nafikiri ndio mambo ya mpira. Sometimes unapokosea mwenzako anapochukua ile advantage ya kukosea wewe anaweza kupata matokeo. Niwapongeze Bara, wamekuwa na determination nzuri, wamekuwa na solid defense, walikuwa well organized, wamejaribu kadri ya uwezo wao kuhakikisha kwamba wanalinda ile goli ambayo wamepata. Kwa hivyo by the way nizipongeze timu zote mbili kwa spirit ambayo walikuwa wanaonekana.
Tumecheza mechi leo kama nilivyosema awali kwenye mahojiano ya mwanzo kwamba itakuwa ni mechi yenye ushindani na mechi ngumu, na kweli imeonyesha ushindani. Spirit ilikuwa ni kubwa kwa kweli, ilikuwa kati ya mechi nzuri ambazo zimechezwa katika mashindano haya. Lakini yote kwa yote niwapongeze Zanzibar kwa ushindani walioonyesha. Lakini mwisho wa yote mchezo wa mpira una bahati, wamefanya kosa na sisi tumewadhibu kwa kosa lao. Huo ndio mpira. Lakini mwisho wa yote mchezo ulikuwa ni mzuri, tunajipanga kwa mchezo ujao.
Baada ya matokeo hayo, baadhi ya wadau visiwani Zanzibar wametoa maoni juu ya mchezo huo.
Tumepata chansi nyingi, Haji Mwinyi kapata chansi nyingi lakini kashindwa kutia cross tukapata goli. Wenzetu wamepata chansi moja ilikuwa nzuri, wametutia goli. Kwa hivyo cha msingi ninachoona sisi wa Zanzibar, mpira tunacheza lakini ufungaji bado, wafungaji wetu hawajawa makini kule mbele. Nyuma kuko kuzuri sana kama unavyomuona beki wetu.
Mchezo leo sio mbaya sana, ni mzuri, ila isipokuwa ni nafasi tu jamaa ameipata na kuweza kufunga goli, lakini mchezo sio mbaya kwa pande zote mbili.
Japokuwa Zanzibar Heroes ni watani wetu na ni kitu kimoja, lakini tumeonyesha utofauti. Lengo tu tupate pointi tatu za ushindi. Lengo tuwe katika nafasi nzuri sana. Kusema kweli, mimi nifurahi burudani yangu na isitoshe mpira wetu ambao tumecheza ni mpira mzuri kabisa.
Kwa wenzetu wamebahatika, maanake miaka yote sisi tunawafunga, hawana historia sisi wa kutufunga Zanzibar, ila tu leo kwa siku ya leo ya Jumanne ya leo wamebahatika kutufunga.
Tanzania Bara hao wakiwatia Zanzibar Heroes goli 1-0. Mchezo mwingine wa kundi B uliwakutanisha Kenya na Sudan, na Kenya wakaendeleza ubabe kwa kupata ushindi wa goli 2-1. Mabao ya Kenya katika mchezo huo yamefungwa na Hassan Abdallah na Oscar Wamalwa, wakati goli la Sudan likifungwa na Mohamed Abasi.
Katika mashindano haya la pili kwa Harambee Stars imepenyezwa Timothy akaweka cross ndani kule ya chini chini, alijitosa pale Oscar.
Kenya sasa wanafikisha alama 6 baada ya michezo miwili wakiwa tayari wamefunga magoli 3 na kuruhusu bao 1, na ni wazi kwamba Kenya wamethibitisha kuwa ni miongoni mwa timu tishio na nia yao ni kutoa tena ubingwa wa CECAFA. Stars wako nafasi ya pili wakiwa na alama 3, wakati Zanzibar wao wako nafasi ya tatu wakiwa na alama 1, sawa sawa bin sawia na Sudan ambao wanatofautiana kwa idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa. Hapo kesho katika michuano ya CECAFA huko nchini Uganda, Djibouti itacheza na Burundi saa 7 mchana, wakati Uganda wenyeji watacheza na Eritrea saa 10 kamili jioni.
Siku chache baada ya kuzuka taarifa ya baadhi ya wachezaji wa Yanga kuachana na klabu hiyo juu ya madai ya stahiki zao, uongozi wa Yanga hii leo kupitia mwenyekiti wake Dr. Mshindo Msolla amefafanua hali halisi ya kinachoendelea ndani ya klabu hiyo.
Mchezaji wa kwanza aliomba kuondoka ni yule nani Sanne. Alinitumia message mimi kwenye simu, akamwambia mwalimu, naomba niondoke, nimecheza Yanga, nimepata platform, lakini naomba tuachane vizuri. Sasa nikamwambia kutana na secretariat, wakaja hapa wamekubaliana, ameondoka hana madai. Kila kitu na amesaini kwamba mimi nimekubali, nimeondoka, niko salama. Sasa mchezaji wa pili ni Lamine. Lamine yeye barua ile aliileta klabuni, nafikiri aliacha tu hapo kaileta klabuni. Walipoisoma kanitumia mimi, nikamwambia bwana, huyu amesema ni miezi mitatu, mbona mishahara ni miezi mingapi? Miwili. Na mikataba mwanasheria yuko hapa, mikataba ilikuwa nasema usipolipwa consecutively miezi mingapi? Mitatu. Kwa hiyo muiteni mueleweshe kwamba bado ana mwezi mmoja kwa ndani ya nini? Ndani ya mkataba. Bahati mbaya siku ile ya kwanza hakuja, kulikuwa na mvua nadhani. Siku ya pili anatumia usafiri, tunaambiwa ameshafanya nini? Ameshaondoka. Kwa hiyo hatua ambazo sisi tutachukua kama tunaongea naye, hatua ambazo tutachukua kama hatarudi au kama atakwenda sehemu nyingine, kwamba bado mchezaji halali wa nani? Wa Yanga, kwa sababu yuko ndani ya mkataba, mishahara ambayo hajalipa ni miezi mitatu, na anaposema leo watalipwa na yeye yumo.
Dr. Msolla pia akazungumzia hali ya madeni ndani ya klabu hiyo.
Mkuta deni la yule kijana golikipa Rostant milioni 60. Tulikuta deni jingine la Ngoma Obrey Chirwa mishahara yao, George Lwandamina dola milioni shilingi milioni 100 na kitu. Kwa hiyo ukitizama madeni yale ya wachezaji signing fee milioni 254. Ukitizama deni la kwanza la serikali milioni 800 na kitu. Na bado tulikuwa na madeni ya technical bench na wachezaji walioondoka ni milioni karibu 600. Sasa unakuja kundi jingine tena la watu binafsi, madeni yale yalikuwa ni milioni 217 tumeyakuta. Na unakuja sasa kwenye taasisi za serikali na kwenye kulikuwa na madeni mengi. Kwa hiyo tulikuta hali ambayo haikuwa salama, lakini tukasema sababu sisi ni viongozi, itabidi ule mzigo tuubebe, na kweli tuliubeba, tukaanza kupunguza madeni yale kidogo kidogo.
Dr. Msolla akapigilia msumari wa mwisho ambao anaamini utakuwa mwarobaini klabuni hapo.
Na waahidi mbele yenu na waahidi wana Yanga kwamba mambo yakienda vizuri, kamati ikifanya vizuri kwa kushirikisha wanachama, ifikapo Mei mwakani tutakuwa tumetransform club kwenda kwenye hatua ya pili ya uendeshaji wa timu ambayo itakuwa hatua ya uwekezaji na hisa. Na waahidi mbele yenu na waahidi wana Yanga kwamba mambo yakienda vizuri, kamati ikifanya vizuri kwa kushirikisha wanachama, ifikapo Mei mwakani tutakuwa tumetransform club kwenda kwenye hatua ya pili ya uendeshaji wa timu ambayo itakuwa hatua ya uwekezaji na hisa.
Klabu ya soka ya Simba imemtambulisha Selemani Matola kuwa kocha msaidizi wa klabu hiyo na mchakato wa kumpata kocha mkuu ukiwa unaendelea.
Najisikia furaha kwa sababu unajua mimi nilikuwa ni mchezaji wa zamani wa Simba, lakini nilikuwa kocha wa timu ya Polisi Tanzania. Naweza sasa kurudi nyumbani na kuweza kuitumikia Simba. Kikubwa ni kuja kushirikiana pamoja na benchi la ufundi kuhakikisha tunaisogeza Simba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Najua haitakuwa kazi rahisi, ni kazi ngumu, lakini tumejipanga kuhakikisha lazima tuifanye hiyo kazi. Cha msingi, kama umeona timu ya Simba ina kazi sana kwenye discipline. Kiukweli hata kama nilivyokuwa naongea na viongozi, kikubwa ni kuja kutengeneza swala hilo. Kiukweli tutashirikiana na benchi la ufundi chini ya mwalimu mkuu anayekuja kuhakikisha tunafanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji timu ya Simba Sports ifanye. Nafikiri ni kikosi bora, nikiangalia katika timu 20 za Premier naweza kusema kwamba na kikosi bora kuliko timu yoyote. Kwa hiyo cha msingi ni kuja kutengeneza ule ubora wao, kuhakikisha kweli kuonesha hii ni kikosi bora na kufanya kile ambacho kila mtu anahitaji kikosi bora kifanye. Kikubwa ni kutupa support. Nimekuwa nikifanya nao kazi toka nacheza na wajua, na nafikiri mimi wananijua.
Najua wanahitaji nini watu wa Simba, ni falsafa gani wanahitaji kwenye timu ya Simba. Kwa hiyo kikubwa watoe support na sisi, na mimi naambia kwamba hatutawaangusha kwa kushirikiana na benchi la ufundi pamoja na mwalimu mkuu, tutahakikisha tunafanya kile kitu kila shabiki wa Simba anahitaji Simba ifanye.
Kuingia kwa Matola ndani ya Simba kumemwondoa aliyekuwa kocha msaidizi wa timu hiyo Dennis Kitambi baada ya pande hizo mbili, yaani Kitambi na Simba, kukubaliana kuvunja mkataba. Uwanja wa Azam Complex umeanza marekebisho yake ambayo yataufanya uwanja huo uwe miongoni mwa viwanja vya kisasa zaidi nchini Tanzania. Mshike Mshike Viwanjani hii leo imepiga kambi uwanjani hapo, na taarifa zaidi na mwenzetu Masudi Lihenye.
Uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam ukiwa katika marekebisho ya kuondosha kapeti la zamani na kuwekwa kapeti jipya, kupanua uwanja kutoka katika urefu wa mita 105 na kwa urefu wa mita 120, kutoka katika upana wa mita 68 na kwenda upana wa mita 72. Uwanja huu umeweza kutumika takriban miaka 10 hivi, na hapa tunaona kabisa zoezi linaloendelea ni kuondosha kapeti la zamani na kuwekwa kapeti jipya. Pia uwanja huu utafanyiwa marekebisho katika eneo la kukalia mashabiki. Viti hivi vya upande huu vitarudishwa nyuma na kuongeza idadi ya mashabiki ambao watakuwa wakiingia katika uwanja huu.
Wameanza kutoa carpet, baadaye wataanza kutoa mchanga ambao uko uwanjani. Kiukweli matengenezo ni makubwa na ina maana itachukua muda mrefu sana.
Nyuma yangu ni wanaume 35 wakiwa wanafanya zoezi hili la kuondosha kapeti la zamani na kuweka kapeti jipya. Tuwasikilize baadhi yao wakitueleza hatua gani ambazo wanatumia katika kuondosha kapeti hili.
Sasa hivi kwanza tupo kwenye kukung'uta na kulivua. Baada ya kulivua hapo ndipo tutafanya utaratibu wa kutoa mchanga ambao upo hapo, ili mradi tuje tuipate level ambayo tutakuja kuiweka mchanga mwingine mpya wa kuja kulivaa ili kapeti jingine jipya. Tunatoa asubuhi kwa sababu ya kuendana na hali ya hewa. Ikifika mida saa 6 saa 7 jua likiwa jingi sana, huwezi vua kwa sababu kunakuwa na changamoto ya jua, inakuwa chini unakuwa unaumia, juu unaumia, maana kapeti lenyewe linakusanya joto ambalo linakuwa ni jingi.
Mvua inaonyesha dude inakuwa gumu sasa na mchanga pamoja na hivi vipira. Ni vigumu sana kuna ni kukunguta. Lakini kwanza kwa jua ilikuwa na hata jua tu peke yake kwa vizuri kabisa, tunakunguta kwa jepesi kabisa dude.
Zoezi hili linatarajia kudumu kwa takribani miezi 5 mpaka miezi 6. Wakati zoezi hili likiendelea, Azam FC watakuwa wakiutumia uwanja wa Taifa kama uwanja wao wa nyumbani. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Kazi ngumu kweli kweli hiyo ya kutoa hilo kapeti hapo uwanja wa Azam Complex, lakini baadaye mtu anakuambia tuma na ya kutolea. Mimi naitwa Ahmed Ali, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Yes, tumerejea tena, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Mabondia wawili wa Tanzania, Swedi Mohamed na Selemani Saidi, wamerejea nchini na kuzungumza kilichowapelekea kufanya vibaya katika michezo yao ya utangulizi katika pambano la Anthony Joshua na Andy Ruiz. Hii hapa ripoti ya Philip Cyprian.
Mabondia hao wa Tanzania alianza alikuwa ni Swedi Mohamed ambaye alizichapa na Hope Prince na Hope kuibuka na ushindi. Mwingine alikuwa ni Selemani Saidi ambaye alichapwa mapema na Diego Pacheco. Katika mchezo huo, Pacheco mwenye umri wa miaka 18 ulikuwa ni mchezo wake wa kwanza kucheza kama mchezaji wa kulipwa na akafanikiwa kumchapa Selemani Saidi kwa KO katika raundi ya kwanza. Kwake Swedi Mohamed amesema ilikuwa ni fursa kwake kuwakilisha Tanzania katika pambano lile lililoangaliwa na watu wengi ulimwenguni, na kwamba akatoa lawama kwa mwamuzi kwamba hakustahili kumaliza pambano.
Nikasema kwa sababu wewe ni Mwingereza mimi ni Mtanzania, ngoja nikamuonyeshe tu kazi, lakini ndio hivyo refarii yeye mwenyewe sijapigwa eti nikakaa, yani refarii kaja kaua tu pambano mwenyewe kama walimpendelea, yani kwamba alijua kabisa kwamba huyu jamaa sio mtu mzuri.
Ndio maana ulikuwa unaonekana ukilalamika pale wakati mwamuzi anasimamisha pambano.
Ya, nilalamika mpaka Anthony Joshua mwenyewe alishukuru, akaniambia pole sana, na vile vile akanipa ofa kidogo, akaniambia utakuja mwezi mmoja kuja kutrain kwenye gym langu hapa.
Lakini promota wa mabondia hao Rashid Rashid amesema yeye kazi yake ni kupromoti na amempromoti Hassan Mwakinyo na kushinda. Kwa hivyo hii ilikuwa ni fursa kwa mabondia hao kuonyesha vipaji vyao kimataifa.
Suleiman Tol. Suleiman Tol ana mechi kama 40. Ni mzoefu, ana experience.
Swedi naye ana mechi kama 20, ni mzoefu, ana experience. Kwa hiyo nimewapa platform ile walikuwa wanatakiwa waitumie, lakini wameenda pale kama Swedi kacheza mpaka raundi ya tatu, referee kasimamisha pambano, lakini hakuzidiwa. Suleiman ndo ameingia raundi ya kwanza, yani yule bondia akamponya right, hakuiona, akadondoka, mchezo ulimaliza hapo.
Bondia Selemani Said wakati alipowasili nchini kutokea Saudia hakuweza kuzungumza, lakini yeye baada ya kichapo kile imebidi aingie moja kwa moja kambini kujifua zaidi, huku akiomba msamaha kwa Watanzania kwa kupigwa katika raundi ya kwanza.
Naomba Watanzania wote mnisamehe kwa kosa lile nililopata hilo kupoteza game, ila ni mchezo tu, ni matokeo ya mchezo.
Alipotakiwa kuzungumza zaidi kuhusu ngumi iliyomwangusha bondia Selemani hakujua pia ni konde la upande gani ambalo limemwangusha la bondia Pacheco ambaye ni kinda ambaye alianguka chini.
Ile panchi imenikamata, yani imeingia hivi vizuri, imeingia haswa, imeingia sasa, ndio maana imenikamata nikadondoka. Kwa hiyo siwezi nikasema sana kwa sababu zile ngumi zile, umeona.
Kwa hiyo kulikuwa hakuna aina yoyote ya kusema labda wewe uliamua kujiangusha ili kumpa nafasi yule apande kwenye box rack.
Hakuna swala kama hilo. Na mimi mwenyewe napenda nipande juu chati, niwe juu kama Mwakinyo, umeona. Kwa hiyo sijapenda kupoteza nafasi ile. Umeona, ile nafasi nilikuwa nimeitaka sana mpaka nikaedekewa, nimewekewa dawa na mabosi ambao kushinda game wewe kuna hela nyingine na kugea. Umeona, lakini nimepoteza. Naomba mnisamehe wa Tanzania. Kwa hiyo nashukuru sana.
Kwa sasa anajiweka sawa na ndio maana ameanza gym, lengo likiwa ni kujiweka fiti kwa pambano lolote la nje, huku akitaka kuanza kuchakaza kwanza mabondia wa hapa nchini.
Sitaki tena kupumzika sasa hivi, nataka nijiandae vizuri, nianze kutengeneza rekodi yangu, nipate mechi zingine tena za game za nje. Kwa hiyo nataka nijiandae vizuri kwanza, nianzie hapa hapa Tanzania, hapa hapa ndani kwetu, nianze niwapige hata wawili watatu, afu nipate pambano la nje, nijiandae vizuri. Kwa hiyo sasa hivi sitaki niwasiala tena kwenye ngumi tena.
Cha msingi ni kwamba tumekusamehe Selemani Saidi. Kuelekea pambano la El Clasico Disemba 18 mwaka huu ambapo Real Madrid inakutana uso kwa uso na Barcelona. Kipi ambacho kinavutia zaidi kuelekea kwenye mchezo huo? Huyu hapa mchambuzi wetu Jesse Mukami.
Mchezaji mmoja mmoja inawezekana kwamba wakawa ndo tosababisha tofauti ya matokeo, hasa tukimtegemea Messi ambao mpaka sasa hivi ame magoli 12 na Karim Benzema mwenye magoli 11 ambao ndo wako kwenye mbio za pichichi, ingawa Messi amecheza mechi chache dhidi ya Benzema, na kwa hapo Benzema ameonekana ndo mbebaji wa Madrid. Asipofunga Benzema, Madrid pia inapata tabu. Vivyo hivyo Messi ambao anaonekana anaibeba Barcelona mgongoni, na hata baada ya kushinda Ballon d'Or huku akiwa anategemewa kina Griezmann na Suarez, wao wanachangia changia, ingawa bado hawajaingia kwenye rhythm ile moja kwa moja. Kwa hiyo kwa hapo individual brilliance unaitegemea kuiona sana. Aliamua dhidi ya Atletico Madrid Messi, dhidi ya Mallorca kafunga hat-trick. Benzema juzi kafunga, na ukifuatilia kama mechi 4-5 za mwisho Benzema alikuwa anafunga almost zote, tena ana hasa goli la kwanza la kufungua kabisa mchezo.
Kitimtim cha ligi ya mabingwa barani Ulaya kinaendelea usiku wa leo katika viwanja vinane tofauti. Tupate taarifa zaidi.
Macho ya Watanzania wengi yanaangazia katika mchezo wa klabu ya nahodha wa Taifa Stars Mbwana Ali Samatta KRC Genk dhidi ya Napoli ya Italia unaoendelea saa hizi kwenye uwanja wa Stadio San Paolo nchini Italia. Genk yenyewe ipo mkiani kwenye kundi hii ikiwa na alama moja pekee, wakati Napoli inakamata nafasi ya pili ikiwa na alama 9. Kwingineko kundi F, Inter Milan ya Italia inapambana na FC Barcelona kwenye uwanja wa San Siro majira saa 5 usiku. Borussia Dortmund wa Ujerumani itavana na Slavia Prague kutoka Jamhuri ya Czech katika uwanja wa Signal Iduna Park. Kundi H, Ajax Amsterdam itawalika Valencia ya Hispania kwenye uwanja wa Johan Cruyff Arena majira saa 5 kamili usiku huu, huku matajiri wa London Chelsea wakipepetana na Lille ya Ufaransa katika dimba la Stamford Bridge saa 5 usiku huu pia.
Na taarifa hiyo ya mchezo wa michezo ya Ulaya kwa maana ya UEFA inatufikisha tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.